什么你？
Unafanya nini?
我谢谢你，
Nataka nikushukuru.
我谢谢你，替我在他面前为我，
Asante kwa jinsi umenipa heshima kama baba.
我死不足惜。
Wala usinihurumie kunimaliza.
我的都已经做了，
Nimeshafanya kile kinachostahili kwa ajili yenu.
能够让你放下你，
Nina imani kifo changu kitaweza kuachilia uhuru katika moyo wako kwa kisasi ulichobeba.
就动手吧。
Kijana akamtazama mzee namna hii. Anaona huyu mzee ananitania ni? Da, ibana, akaupitisha upanga kichwani. Kuna kitu fulani unaona kimedondoka. Kilikuwa kwenye nywele za mzee. Mzee Ma Kongqun. Kumbuka huyu ni baba mkwe wake, lakini kijana amemtolea panga. Sijui ni makabila yapi katika nchi za Afrika Mashariki, labda mniambie. Mozambiki vipi eh? Na kule Zambia ama Kongo vipi? Unajua wewe huna haya wewe.
再无耻，
Lakini haijalishi basi jinsi gani ulivyokosa haya.
你都是方灵的父亲，
Wewe bado ni baba yake na Ma Fangling.
变的事实。
Hilo haliwezi kubadilika. Na kwa ajili ya Fangling basi nitakusamehe, nitakuacha tena.
再饶你一次，自为之吧。
Lakini inabidi ujiheshimu. Jamani, hebu niambie ni nchi gani ambapo basi ukifanya jambo kimasihara masihara watu wanaweza kukutolea panga wakati wowote, haijalishi hata kama ni mama mkwe, mama wa mkeo, baba wa mkeo. Kijana akatoa panga, alitaka kummaliza mzee. Wako tu porini peke yao. Lakini huyu mzee pia ni mastermind kwa sababu ameweza kuelewa udhaifu wa kijana. Alikuwa anajua kabisa kwamba huyu kijana ujanja hana. Kusema eti kwamba atamuua, alijua haitatokea. Baba yangu yuko wapi?
你伤了风叔，又带走了我爹。
Kwa hiyo basi umemdhuru mpaka Uncle Feng, umemchukua na baba yangu pia. Wala mimi sijamfanya chochote. Baba yako yuko salama. Binti sasa ikabidi ashuke.
我爹伤成这样，
Unajua kuwa babangu bado ana majeraha. Kwa nini umemchukua sasa? Kwa nini umemchukua?
有些话我不能说得太明白。
Unajua kuna baadhi ya vitu siwezi kukuambia mapema hii.
你这话什么？
Na hiyo ni kwa sababu ya baba yako.
你想
Kwani wewe unamaanisha nini? Kama unataka kusema kitu si useme.
慕容山
Kwani lazima ujifunge funge? Unajua kuishi kwenu katika jengo la Murong si kitu cha kawaida. Ye Kai alikuwa yuko sahihi tangu mwanzo.
信我
Kwa hiyo wewe unataka uchukue maneno ya Ye Kai kumfanyia baba unachomfanyia?
成亲？
Yaani kweli anakuoza kwangu alafu bado unataka mimi ni... Yaani wewe una matatizo gani?
不能再待在那个家里了。我曾
Mimi siwezi kukaa pale kwenu tena. Kuna mambo mengi sana yanaendelea. Siwezi kuendelea kufanya makosa ambayo nimeshayafanya.
错下去，会有很多无辜的人受到伤害。
Nikiendelea kukaa pale kuna watu wasiokuwa na hatia lazima wataumia.
我必须要离开慕容山庄。
这就是你最后的决定。
对，
Haya, angalia.
如果你选择跟我在一起，我们可以一起远走高飞。
Kama basi ukiamua kuchagua kuishi na mimi,
选择你爹和你的家。
basi mimi nitaenda na wewe, lakini ukichagua kubaki kwenu, mimi nitakuacha huko.
傅红雪，你为什么要？
Hivi Fu Hongxue, kwa nini unanilazimisha mimi kufanya maamuzi magumu? Unajua kama maamuzi yao ni magumu sana kwangu. Basi ni sawa kama unaona ni magumu, lakini mimi siwezi kuona huruma, nikuhurumie kwa kile ninachoona kabisa unastahili kufanya.
花谷那个小院要来。
Sasa kama hautaliona hili ni la muhimu, mimi sina kitu kingine cha kufanya. Akamtazama namna hii, basi jamaa akashuka, chukua farasi wake huyo akaondoka. Alikuwa tu amekaa kwenye maisha fulani sio mabaya, lakini ni mtu mmoja ambaye anapenda sana haki. Baada ya kujua ukweli na maisha yanayoendelea nyuma ya pazia, alielewa tu kukaa pale itakuwa ni ngumu. Basi mzee huyo anajivuta polepole, hata panga kaacha porini. Na sasa hivi amepungua, amekuwa mwembamba. Yaani kiuno kimebaki kama cha kuku. Unakijua kiuno cha kuku wewe? Haya mtazamaji, zingatia subscribe na hakikisha umebofya alama ya kengele. Jamani, msisahau pia YouTube yetu nyingine ile ya Lukindo. Nenda angalia hiyo hapo inaandikwa ya Lukindo kama ilivyoandikwa hapo, basi ndio hivyo. Zingatia mambo yapate kwenda sawa. Nenda subscribe katika hiyo YouTube, tazama ile video mpya ambayo nimeiweka pale. Sasa Ma Kongqun bwana, wakati anarudi akakutana na Hua Hanyi, mwamba mwenyewe. Alivyoinua uso wake namna hiyo akasema, kumbe ni wewe, unafanya nini hapa?
看看
Nimekuja kukusalimia rafiki yangu wa kitambo.
的朋友，
We nani rafiki yako wewe?
难道你没听说过一句话？朋友的朋友是朋友，仇人的仇人也是朋友吗？你是个聪明人，如今天下三分，谁若是能得到 Fu Hongxue，便得到了。
Anasema basi kwa kuwa kuna mengi ambayo mimi na wewe tunapishana, lakini tusisahau pia historia yetu.
是你
Mimi na wewe tumekuwa pamoja kwa kitambo. Si rahisi sana kwa rafiki kama wewe kumsahau kirahisi.
听你说的话，好像我们真的有什么相似。
Nashukuru pia kwa kusema kile ambacho kwa kusema ukweli ni ukweli.
半的血脉，但是他的心永远站在中原武林，并且
Ninajua kuwa unaelewa wako watu ambao wanaweza kutusumbua muda wote.
中原
Sitilii shaka juu ya Fu Hongxue uliyemsaidia.
无也恐怕
Lakini na wasiwasi kwamba sijui kama utakuwa salama wakati wote atakapokuwa karibu na wewe.
听你的意思，
Inaonekana kama una wazo zuri.
不如我们合作吧。
Unaonaje basi tukishirikiana tukafanya kazi pamoja? We huwa hani umechanganyikiwa?
忘掉当年你一把火烧掉我万马堂的事。
Yaani unafikiria kwamba mimi nimesahau ulivyochoma nyumba yangu?
发怒吗？因为一个聪明人变蠢。
Sasa mbona tunaongea unakasirika?
我就是
Unajua hasira inamfanya mtu kuwa mjinga.
来你
Ni afadhali niwe mjinga lakini kuliko kukusikiliza wewe na mambo unayotaka kuyafanya.
是我烧了你万马堂，杀了你的兄弟，
Sawa, ni mimi basi niliyechoma nyumba yako na kuua watu wako.
杀了我亲人的又是谁呢？
Kwani wewe umesahau ulivyoua ndugu zangu miaka 15 iliyopita?
说说你的想法。
Haya, sema unachofikiria.
若是你我都得不到的东西，任何人
Basi ni aidha sisi kati yetu mmoja wetu
接着说。
ashinde hii kesi au inakuwaje, au tushirikiane.
手在红雪复
Mimi nafikiri tukiweza kushirikiana
中原武林唾手可得。
na Fu Hongxue tukamuondoa katika mikono yetu, wewe utatawala kila pahali.
后你我平分天下。
Au basi mimi na wewe tutagawana hii dunia.
朋友一旦成为仇人，比仇人更危险。但是。
Mimi na wasiwasi kwamba Fu Hongxue ni mtu hatari zaidi. Huyu jamaa pia Hua Hanyi si mtu poa. Anang'ata na kupuliza inaitwa. Akikaa na Fu Hongxue anamwambia kwamba huyu master anaitwa nani? Ma Kongqun. Anasemaga, anamwambiaga Ma Kongqun sio mtu mzuri. Anakutumia, anataka haribu maisha yako. Ni mtu ambaye ameshachagua kukumaliza. Kwa mara kwa mara huwa mara ya mwisho alimwambia hivyo. Jamaa akaondoka akiwa na hasira nyingi sana. Baada ya kuondoka, angalia kilichoenda kutokea. Ndio hivyo sasa, kijana akaenda akamshikia baba mkwe wake panga. Kamshikia panga shingoni. Alafu anamwambia jiheshimu. Dai bana, ni hatari sana. Sijui ni nchi gani kuna watu wa sampuli hiyo, watu wenye hasira kwamba kisu mkononi, kisu shingoni au panga mkononi, haijalishi ni mkwe wako. Wakati wote panga linatolewa, ni mama mkwe, ni baba mkwe, mama jiangalie, panga ili hapo. Lakini tukubaliane pia kwamba kijana wetu yale maisha aliyoyaishi miaka 20 yote ile, yale maisha chini ya mama ambaye hakuwa mama yake aliyemzaa, akiwa anatumwa kwenda kufanya kitu ambacho hakuwahi kukifurahia, maisha ambayo amekuwa ni ya kulipa tu visasi. Akiwa tu katika hali ya hasira, akijua baba yake aliuawa kwa ukatili, kumbe hata sio baba yake. Yani yale maisha aliyoyapoteza kwa miaka 20, jamaa moyoni mwake anajisikia patupu sana. Yani ni peupe, yani unajua eh? Yani unajua kujisikia empty. Unakuwa kama mtu fulani ambaye huna matumaini, hujui kesho yako, unatamani tu uishi kwa amani. Tangu alipojua kwamba yule mama si mama yake. Kwa hiyo hii ndio sehemu ambayo yeye hupendaga kwenda, na anaamini kwamba ndio sehemu ambapo kama basi angemuoa huyu binti, wangeenda wangeishigi hapa, wangeweza kula maisha yao ya amani, wangekuwa wanaishi maisha yao ya utulivu, wasingegombana na mtu yoyote. Kwa hiyo hata wakati alipokuwa amemwaga Miss Ma, anamwambia mimi sirudi tena nyumbani kwenu. Nikirudi kule watu wengi zaidi wanaweza wakaathirika wakafa. Ndio akaamua kwenda zake kule katika kijijumba kile kwenye shamba la maua.
茶吧，
Haya, karibu miss. Kikombe chako cha chai hiki hapa.
小姐。
Sasa binti naye mapenzi yanamsumbua. Haelewi nini kinaendelea. Yaani kila mara amani ikija haidumu sana kwa muda mrefu, amani inatoweka. Sasa hivi jamaa hapatani tena na baba yake. Hivi kwa hiyo baba yangu haujamuona? Hajarudi? Anasema hapana. Lakini usijali, mimi na imani mzee ni mtu mzuri, na Mungu atamlinda.
有人，他无事，
Ni kwa unajua baba yangu amefanya mambo mengi mabaya katika maisha yake, mambo ambayo si rahisi sana watu wengi kumsamehe.
坏事，些坏
Lakini mimi najua kwamba Kila kitu ambacho alijaribu kufanya amefanya tu kwa ajili yangu mimi.
一切都是为。见到我爹。
Na sasa hivi natamani sana nimuone. Kwa hivyo basi labda pengine hii ndo mara yangu ya mwisho pengine nimemuona.
一次相见，为什么呀，小姐？
Kwa nini unasema hivyo? Kwa nini useme ni mara yako ya mwisho? Akamwambia Liu Yan,
这个家了，
mimi sijui kama baba asiporudi itakuwaje.
照顾我爹。
Sidhani kama itakuwa vizuri na ni afadhali mimi nitoke niende nikamtafute. Lakini wakati huo kijana aliamua kuishi zake pembezoni kwa hiyo nyumba. Kuna kamto fulani. Kwa hiyo akikaa pale anapata ka upepo kazuri. Kuna kajumba fulani pale kametulia kweli. Tena hii location ni bonge la location, yani location moja kali sana. Mchizi ameamua kukaa zake pale, ameamua zake kutulia tu pale.
邵老板，
Kidogo mfanyikazi akaja, kakimbia anakuja.
出事儿了！
Akamwambia vipi, nini kimetokea?
小姐一路同回梨花谷，结果半道上遇到了魔教的人。
Nilikuwa na Miss Ma wakati tunaelekea kidogo tumetoka, tumekutana na watu wa Demon Section. Inaonekana kabisa wanataka kumteka na kumfanyia
你快去！
在哪儿？
mabaya. Yuko wapi? Akamwambia twende. Sasa unajua huyu jamaa hawezi kukaa akiwa amesikia mpenzi wake amepatwa na mambo mabaya. Akaamua kuondoka taratibu kumfuata huyo binti ili akasikie au kuona ni nini ambacho anaweza akafanya kumsaidia Miss Ma. Basi taratibu akaenda mpaka upande ule.
邵老
Akasema bosi,
实在是病得太重了，所以我只能先带他来这儿了。
kwa sababu ya hatari iliyokuwepo imebidi nimlete huku. Sasa alipotazama kule mbele, anayemuona kwanza akawa anajishauri shauri aende au la. Taratibu akasogea. Binti inaonekana kama alikuwa na jambo lake mwenyewe. Umeona huyo, taratibu akasepa. Haya, angalia. Hii ni sehemu moja ambayo basi watu huenda hapo kuabudu. Sehemu moja ambayo
即是死，死即是。这位
maisha ni kifo, kifo ni maisha.
难过。
Kijana, wala usikasirike. Sasa ni kama vile anaambiwa kwamba mpenzi wake ni Miss Ma ameuawa, yuko pale. Mtu huyu alizungumza maneno machache kisha akaondoka. Sasa ana wasiwasi afunue pale au inakuwaje? Wakati anafikiria hapo na kujiongeza kwamba achukue hatua gani, pale ni kama amebaki peke yake. Anajaribu kuangalia, je, ni Miss Ma kweli kwamba ameuawa? Kwanza akaona ni kilemba cha Miss Ma kweli. Ile kitendo tu cha kugusa akatobolewa panga. Angalia, panga limeingia tumboni lote.
Ma Kongqun，
Kumbe ni Ma Kongqun.
可以做一家人的。
Unajua mimi na wewe tungeweza kuwa familia, lakini umenilazimisha mimi kuwa adui yako. Kwa hiyo inabidi nikumalize. Sasa hii sijui ya jamaa atapona. Angalia, panga limezama kweli kweli. Panga likizama vile vile kiuhalisia kabisa, mtu anaweza kusimama kweli tena? Jamaa bado kasimama. Sijui anatoa wapi hizo nguvu. Akauliza, Miss Ma yuko wapi?
去了吧，他放弃和你远走。
Kwani unamtafuta binti yangu sasa? Wewe nishakupa kila kitu ulichohitaji kukipata.
他的男人并不在那儿。
Lakini kwa bahati mbaya nini ambacho umeamua kufanya?
方玲不过是想做普通的人。
Sisi tungependa kuishi maisha ya kawaida, si yale maisha unayoishi wewe. Haijalishi ungependa kuishi maisha gani, chochote kile kina gharama yake. Mzee akaanza kupambana na kijana. Yaani kitendo cha kumpatia na kumtumbukizia upanga tumboni ni mafanikio makubwa sana. Mwanzoni kijana aliamua kumwacha, lakini kumbe hayo ni makosa. Yule mama ambaye ni mama yake aliyemlea alikuwaga akimwambia mara kwa mara kwamba uwe makini. Kwa sababu huyu mtu mara kwa mara unapotakiwa kummaliza wewe huwa unamwacha. Na kitendo cha wewe kumwacha ndio uwaga inakuletea madhara. Da, ebane, alimzibua bonge moja ya mteke, yani mzee aenda kudondoka mbali kabisa. Yani angalia. Sasa kumbe mzee kashaandaa watu wake. Wenyewe walikuwa wamejificha tu ndani. Sasa kijana hali yake tayari ni mbaya, yani kwa jinsi jeraha ambalo wako nalo tumboni, hali yake sio nzuri hata kidogo. Kwa hiyo wakamzunguka watu wengi sana.
马空群居然会和魔教串通在一起。
Mako-chan. Kwa nini unashirikiana na Demon Section? Sasa unaona huwa hani hii alimpa watu wa Demon Section ili ashirikiane nao. Na walikubaliana kwamba eti wakimaliza Fu Hongxue basi wao watagawana eneo lililobaki la Central Plains lote. Yaani kila mtu atachukua pasu. Wanaamini Fu Hongxue ni threat, yani ni tishio.
Lakini kwa nini Hua Hanyi aliamua kusema hivyo au kuamua kumweka kizuizini Fu Hongxue? Aliamua kufanya hivyo kwa sababu Fu Hongxue na Chuinon bado ni kama vile kuna upendo kati yao. Yaani ni kama vile Chuinon anapokaa na akimwaza Fu Hongxue, kuna muda anafanya maamuzi ya ajabu. Unaona kama siku ile kulikuwa ni siku ya birthday, akaondoka akaenda na mchizi mpaka porini. Kwa hiyo iko ni kitu ambacho mchizi Hua Hanyi anaona kabisa jamaa akiendelea kuwepo italeta shida, yani itakuja kumfanya yeye amkose Chuinon. Kwa hiyo ndo maana anataka sasa kumuua Master Fu Hongxue. Lakini kwa kutumia akili sana anaamua kushirikiana na Ma Kongqun ili hata akiulizwa baadaye aje kusema labda ni Ma Kongqun ndo alipanga kufanya hivi na ionekane kwamba sio yeye. Sasa angalia, kumbe hata katika yale masanamu ambayo yalikuwa pembeni ni watu wamejificha mule, maana yake tuliona kama masanamu, kumbe ni watu wamo ndani. Angalia, kwa hiyo Ma Kongqun yuko pale ana enjoy tu, anamuona, anamtazama kijana, anataka aone mwisho wake. Na hawa askari wa Demon Section ni wabaya kinoma, hawachoki. Yaani wao unapiga unamaliza, unashangaa wanakuja tu. Sasa kijana tayari anavuja damu nyingi sana, angalia. Haya, kapigwa mpaka panga sasa limedondoka. Panga lake kudondoka hivi sio kitu rahisi. Lakini leo panga lake linaanguka. Panga lake limetengenezwa kwa bati gumu sana na ni zito sana kiasi kwamba akilishika na akikushambulia hauwezi kutoka salama. Ma Kongqun yuko pale anaifurahia kuona jinsi kijana ambavyo anaelekea mwishoni mwishoni. Basi angalau unaweza kuona imefika sasa kipindi hawezi tena kupigana, basi akaenda chini moja kwa moja. Sijui nini kitatokea, lakini hii inaonyesha wazi kabisa kwamba kiufupi jamaa ameishindwa vita. Ameenda chini, ameshindwa vita moja kwa moja, mchizi yuko chini. Ma Kongqun yuko pale anashuhudia kila kitu. Haya, story inaendelea sasa. Huku wanapiga story washikaji huku wanapiga story, wanasema Fu Hongxue atakuwa katika hatari.
群要和
Ma Kongqun ni kama ameunganisha jeshi lake na Demon Section ili wammalize Fu Hongxue.
本来谁
Nilikuwa nawasubiri mje ili tuone tunamsaidiaje.
啊？
Sasa sikujua ni wapi pa kukupata, ndo nimekupata.
因为 Fu Hongxue 还
Unaona sasa? Kwa hiyo Fu Hongxue kumbe aisee. Kwa hiyo ina maana hata Miss Ma naye anajua kwamba Fu Hongxue ni ndo mbaya.
天爷
Sasa sikilizeni niwaambie. Inaonekana Mungu hatawaacha hawa watu wawili waoane. Kila mara kuna kitu kinatokea kama kikwazo.
养了，
We brother Lu, wewe mdomo wako wewe unaanza kutamka mikosi hapa.
Fu Hongxue 都跟我们翻脸了，
Lakini Fu Hongxue si alitugeuka. Kwa nini sasa mnataka mumsaidie?
你还拿他当下？
Yaani yeye mwenyewe alituchukulia sisi poa.
是我兄弟。
Huyo ni ndugu yangu mzee. Basi aliposikia kwamba Fu Hongxue yuko kwenye hatari, akaamua yeye kama wenzake hawataki kwenda, ataenda kumsaidia Fu Hongxue.
小叶，
哎呀，
Basi Lin Lin naye akaamua kuchukua farasi. Wote wakaamua waungane. Sasa angalia, Fu Hongxue kaenda kafungwa kwenye gereza. Yaani jinsi walivyomfunga na minyororo, yaani kama vile niligreda linalotengenezaga barabara linaweza likavunja wakati wote huo msalaba hapo. Kwa hiyo walichofanya ni wamemfunga funga, yani kiasi kwamba hawezi hata kuchezesha vidole. Alafu Ma Kongqun yuko pale mbele yake. Sasa jamaa akiangalia jinsi alivyofungwa, angalia mikono ilivyofungwa. Hey, Ma Kongqun bana. Yaani si ndio kusema sijui anamuogopa sana Fu Hongxue. Sasa wamemfunga hivyo, afu chini kwenye miguu yake kumewekwa kama kuni. Yaani maana yake akiamua kumchoma jamaa anaungua kabisa. Haezi chomoka pale. Haya, angalia. Fu Hongxue.
真的不愿意走到这一。
Mimi hata sikutaka kufika mbali kote huko.
这 样吧，看在我女儿的份上，
Lakini kwa ajili ya binti yangu
跟我回慕容山庄，
inabidi urudi na mimi Murong kwenye villa, Murong Villa.
一起从此有享用不尽的荣华富贵。
Ikiwa utarudi na mimi mpaka nyumbani kwangu, basi tutaishi maisha na utaishi maisha mazuri sana. Wewe kubali tu kuwa na mimi na ukubali kuwa na binti yangu.
好了好了好了，别再挣扎了。这铁链是用黑玄钢制成的，用刀都砍不断的。
Hizi cheni ni ngumu sana, zimetengenezwa kwa vitu vigumu, huwezi kuzivunja.
熟的，向我求饶，我就放你下
Ikiwa basi utaniomba msamaha nitakusamehe.
前往，你自己选择。
Sasa chagua mwenyewe.
一、
1,
二，
2, anamuhesabia. Mzee akawa sasa anamsikilizia kijana, anataka kijana aombe msamaha. Akahesabu mpaka 3.
Fu Hongxue 的心了，
Anasema wewe Fu Hongxue, kwa nini unamuumiza binti yangu wewe?
本来就不该来到这个世上。
Wewe ni kijana ambaye hukustahili hata kuzaliwa katika hii dunia.
送你去极乐。
Sasa leo nitakupeleka kuzimu. Fu Hongxue hapo kashapigwa kisu. Damu zimeshavuja nyingi. Ana majeraha ya ndani mengi. Mzee akamwambia leo nakupeleka kuzimu. Akarusha moto tena. Angalia. Kama nilivyokuambia pale chini kuna kuni. Kwa hiyo ni kama wameamua wamchome akiwa hai. Unaona sasa Ma Kongqun jinsi alivyokuwa na roho mbaya. Bana, ule moto unawaka kwenye miguu chini pale, alafu micheni aliyofungwa sasa mchizi yani ni noma, yani uchomoke.